Imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, maisha yetu ni safari. Safari inayokabiliana mara nyingine na milima, mara nyingine na mabonde. Haidhuru, iwe katika milima au katika mabonde, Mungu yuko pamoja nasi. Somo letu la kwanza tumekutana na Yakobo. Lakini ni Yakobo wa namna gani tunayekutana naye? Ni Yakobo mkimbizi, au kwa maneno mengine Yakobo mtoro. Baada ya kumpiku kaka yake, alitambua kwamba kaka yake alimkasirikia, na kwa sababu hiyo ikambidi akimbie. Hilo la kukasirikiwa na kaka yake tunalikuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Leo lakini tumesoma sura ya 28. Yakobo amekimbia kutoka makwao, anakimbilia maeneo ya kupata usalama. Bila shaka kama mkimbizi aligubikwa na mahangaiko, kukata tamaa, kuvunjika moyo. Na jioni akiwa amechoka akajilaza mahali. Tumeambiwa sehemu ile aliyojilaza hapo awali ilijulikana kama Luzu, lakini jina la mahali hapo litabadilika kwa sababu Yakobo atapata ufunuo, atapata maono. Mungu atajifunua kwake, atafanya naye ahadi, atamwahidia usitawi, atamwahidia kumfanya awe taifa kubwa. Yakobo anayepata maono hayo alipata pia maono ya ngazi iliyosimama ardhini ikapanda mpaka kugusa mbingu. Ngazi hiyo, ndugu zangu, nacho ni chombo kinachomuunganisha Mungu na watu wake. Lakini ngazi hiyo inatukumbusha desturi za Babilonia, ambapo watu walijenga majengo marefu yaliyoitwa ziggurats, minara mirefu ambayo waliamini kwamba itawawezesha kumgusa Mungu au kukutana na Mungu. Anachokikabili leo Yakobo sio mnara uliojengwa na mwanadamu, ni mnara wa ufunuo wa Mungu. Mungu anayejifunua au anayejitambulisha kwa mteule wake, anayemwonyesha utukufu wake na kumfunulia siri zake. Yakobo anayepata ufunuo huo anatambua kwamba pale alipolala akapata huo ufunuo sio mahali pa kawaida. Alipatambua kama ni mlango wa mbinguni, Ni namna iliyomwezesha amuone Mungu, akutane na Mungu na kumsikiliza. Ndugu zangu, kwetu wa Kristo, Yesu Kristo ndiye utimilifu wa ufunuo wa Mungu. Kwa njia ya Kristo tunakutana na Baba, tunakutana pia na Roho. Kwa maneno mengine, kwa njia ya Kristo tunakutana na Mungu anayejibainisha kwetu kama Mungu mmoja katika nafsi tatu. Huyu ndiye Mungu muumba wetu, Mwokozi wetu na mtakatifuzaji wetu. Huyu ndiye Mungu tunayepaswa kumkimbilia, kujiaminisha kwake na kumtumainia. Leo ndugu zangu, tumekusanyika hapa kutabaruku kanisa hili, kanisa ambalo limewekwa chini ya heshima ya Mtakatifu Padre Pio. Pio ambaye amemfuata Kristo, amemtumikia Kristo, amejitoa kabisa kwa Kristo na kumshuhudia. Pio ambaye alijaliwa kufanana na Kristo aliyemfuata, hata akapigwa chapa ya madonda ya Kristo katika mwili wake. Wakati wa uhai wake, Padre Pio alikuwa mwombezi, mshauri na msaidizi wa watu wengi. Lakini hata leo wako wengi wanaoomba Padre Pio awaombee, awasaidie, awalinde na kuwabariki. Kanisa hili lililojengwa kwa heshima ya Padre Pio linatarajiwa liwe ni mahali pa sala, mahali pa tafakari, mahali pa kumwabudu Mungu, mahali pa kusikiliza neno lake, mahali pa kupata ushauri, mahali pa kubarikiwa, mahali pa kupatanishwa na Mungu. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea zaidi na tafakari hii, nipende nizungumze juu ya maana ya neno kanisa. Kanisa ni neno lenye maana mbili. Maana ya kwanza ya kanisa ni watu, watu wa Mungu, watu ambao ni familia ya Mungu, ni wafuasi wa Kristo, ni mashahidi wa Kristo, ni makao na hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, kanisa ni jumuiya ya watu ambao wanaakisi utakatifu wa Kristo. Wanapaswa kuishi na kuupeleka kwa watu wengine. Lakini pia kuna maana ya pili ya neno kanisa. Kanisa pia ni jengo. Jengo ambalo limewekwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kumtolea heshima, kwa ajili ya kumtafakari Mungu na kupokea baraka zake. Kwa hiyo kanisa hapapaswi kuwa ni maeneo au mahali holela, sio mazingira ya mazoea. Ni mahali patakatifu ambapo panawekwa wakfu kwa yale yanayomhusu Mungu na taifa lake. Na leo tutaliweka wakfu kanisa hili kusudi litumike tu kwa mambo yale yanayomhusu Mungu na taifa lake takatifu. Ndugu zangu, katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amefika Yerusalemu na kwenda hekaluni. Na tumeambiwa kwamba kule hekaluni alikuta sokomoko, alikuta vurumai, alikuta hekalu limegeuzwa kuwa ni mithili ya pango la wanyang'anyi, kwa sababu badala ya kuchukuliwa kama nyumba ya sala limegeuzwa kuwa ni mahali pa biashara. Ndugu zangu, ni kufuru kugeuza patakatifu kuwa mahali pa biashara. Na hilo ni ukweli, iwe tunazungumza juu ya kanisa kama mtu au kanisa kama jengo. Naomba niwaulizeni ninyi mlio kanisa la Mungu, ni biashara gani mnaziruhusu zijiri katika maisha yenu? Ni biashara gani zisizompendeza Mungu ambazo ninyi wenyewe mnajiruhusu kuzikumbatia? Ulevi, uasherati, uongo, dhuluma, ushirikina. Hizo zote ni aina ya biashara mbovu ambazo hazipaswi kujiri katika maisha ya Mkristo. Nawaalika kila mmoja anayesikiliza neno hili atambue heshima yake, atambue wito wake na kujizatiti katika ukweli wako kama mtu wa Mungu. Tunza heshima yako, tunza hadhi yako, baki ukiwa chombo kitukufu cha Mungu. Sambamba na hilo, hatupaswi kugeuza hata kanisa hili au makanisa mengine yoyote kuwa ni mahali pa upuzi, mahali pa porojo, mahali pa kufanya mizaha na mambo kama hayo. Pakishawekwa kuwa wakfu, ni lazima tupatazame kama mahali palipotengwa na kuwekwa maalum kwa sifa na utukufu wa Mungu na utakatifuzo wa watu wake. Ndugu zangu, katika Injili tuliyosikia, Bwana Yesu amewaambia, imeandikwa kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Naomba niwakumbushe, kanisa hili tutakalolitabaruku leo na libaki kuwa nyumba ya sala, libaki kuwa mahali pa kumwabudu Mungu, libaki kuwa mahali pa kumtukuza Mungu, libaki kuwa mahali pa kutafuta neema na baraka za Mungu. Tukifika hapa, tujikusanye, tusali, tuombe baraka na ulinzi wa Mungu Baba yetu. Napenda niwashukuru ndugu zangu ambao katika adhimisho la miaka 100 ya Wakapuchini Tanzania wameona umuhimu wa kutengeneza kanisa hili kama mahali ambapo panaitwa ni mahali pa hija, mahali pa sala, mahali pa neema na baraka. Ninawaomba kwa namna ya pekee, namuomba provinsiali ahakikishe kwamba anamteua Padre au mapadre kadhaa ambao watakuwa utume wao mkubwa ni kuwapokea, kuwasikiliza, kuwaombea, kuwashauri na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Na watakieni neema na baraka kila mtakapofika hapa kuomba neema ya Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya jamaa na wajuani wenu. Amani ya Kristu iwe nanyi.